Ujue, sikiliza nikwambie, ujue mtu siwe wanafiki na wewe mwenyewe usiwe mnafiki. Wewe mpira wa jana umeuangalia na wa leo umeuangalia. Hivi unaweza ukafananisha kweli?
Sasa tutaona uzito wa mechi, wale ni Wydad ujue.
Wale sasa Wydad leo walikuwa wanacheza mabingwa. Naomba nikueleweshe. Jana walikuwa wanacheza watu wanaoshika nafasi ya pili kwenye ligi zao. Ushaelewa? Wydad anashika namba 2 Morocco, Simba anashika namba 2 Tanzania. Leo wamekutana mabingwa. Yanga amechukua ubingwa NBC Tanzania, Medeama amechukua ubingwa kule kwao. Kwa pia lilikuwa napigwa hapa ni la kibingwa.
Kwa nataka useme Medeama wana ubora mkubwa kuliko Wydad.
Kuliko Wydad. Ndio. Kwa sababu sasa kama amechukua ubingwa sasa utafanana naye? Utafanana naye?
Sasa ligi si zinatofautiana uzito.
Ligi gani?
Ya Ghana na ya Morocco.
Ya Ghana?
Na ya Morocco.
Ligi si ile ile. Ligi si ile ile. Ligi ni moja na mpira ni mmoja na marefali ni wale wale. Kwa hiyo hakuna kusema kwa mipira ingekuwa tofauti, sehemu nyingine ingekuwa mipira ya chuma, sehemu nyingine si ya karatasi, alafu huku nyingine na nini, ndio ungesema kwamba mipira inatofautiana, lakini mpira ni huu, mpira ni wa gozi. Na kwamba nasema kwamba kila nchi ina utaratibu wake na utaratibu wake ndio hivyo inapokuwa kwamba Da Young African ndio timu ambayo imechukua makombe mengi kuliko timu yoyote Tanzania.
Umeenjoy lakini kuingia bila kulipa ile bure.
Mimi sio kwamba nimeenjoy, mimi sijaingia bure. Mimi nimelipa kiingilio kwa sababu nimenunua jezi ya GSM.
Ai, si ulishanunua kitambo?
Sijanunua wewe, hii jezi ya kitambo hii. Hii jezi, hebu angalia bwana. Hii jezi ya kitambo hii. Nimenunua 50,000 kwa siti yangu nimeikalia kwa 50,000.
Kwa leo mzunguko watu wamekaa kwa 50,000.
Kwa elfu, yani mzunguko wa leo ndo nakufafanulia sasa. Ujue watu wasiokuwa waelewa. Mzunguko watu walikuwa wanakaa kwa shilingi 8,000 bei ya chini. Kwa sababu GSM ameleta jezi zinauzwa shilingi 8,000 na shilingi 10,000. Lakini kwamba watu waliokaa mzunguko wamekalia 50,000, wamekalia shilingi 40,000. Tofauti na wengine ambao wamekalia shilingi 3,000. Young Africa Sports Club, timu ya wananchi. Umeona? Kwa sasa jezi zetu zimekaa kwa shilingi 50,000 na 40,000. Umekalia siti ya bei ndogo ni shilingi 8,000 ambazo alikuwa anaziuza GSM nje.
Naona leo Diarra amefanya kile ambacho Ayubu alikifanya Morocco, kucheza penalti.
Diarra ndo mazoea yake. Yaani Diarra ni mazoea yake kwamba yani yeye penalti mfunge mara mbili. Alimfunga kule alimbahatisha. Ila leo akasema kwamba huwezi ukanifunga tena. Ushaelewa? Na kwamba angechafua, yaani angefunga lile goli, ina maana mimi angejichafulia tatu zangu nilizoziongea toka jana.
Okay.
Jana niliongea nikasema kwamba nashinda goli 3. Na leo nimeongea asubuhi kwamba nashinda goli 3. Wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo ina maana angefunga, ina maana angekuwa kashanitolea moja zimebaki mbili.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana Diarra amefanya kazi yake ambayo kwamba ilimtoa wapi Mali ikamleta Tanzania. Asante sana.
Yupo yule pale, huyo tunampata.
Bwana fresh, vipi hali?
Unyama kama kawa.
Bwana, kama kawaida jinsi unavyoona leo tuko vizuri, tuko safi.
Ushindi kwa Yanga.
Bwana, kama yani hilo swali sio swali la kuuliza kwa sababu ni lazima iwe hivyo. Tofauti na hivyo isingewezekana. Sisi ndivyo tunavyocheza kwa football la leo, kila mtu ameliona. Kwa majina anaitwa Kefa Chengula from Market of London, na niliwaambia leo nimekuja na jana nilikuja. Nimeliona pira kokoto, leo ni pira biriani. Jinsi tunavyocheza kila mtu anasema ya yes, hii ni Yanga. Wapinzani wanakiri na sisi wananchi tunakiri. Dunia inaona, kila mtu anaona. Kwa hiyo tuko vizuri kila sekta, tuko safi, tuko super. Kwa namna anavyocheza Pacome Zouzoua, nataka niwaambie ndugu zangu, kwa namna anavyocheza Pacome Zouzoua, kama tutadumu naye misimu miwili hapa Tanzania, basi nitakiri kwamba GSM kweli kwenye Young Africa Sports Club amewekeza, kwa sababu yule jamaa jinsi anavyocheza siamini kama ni Mwafrika, siamini kama ni Mwafrika yule jamaa. Yule jamaa kama sio Mbrazili basi anatoka Europe, kwa sababu ile performance jinsi anavyocheza sijawahi kuona tangu nizaliwe. Nilikuwa nampa credit Aziz Ki, lakini kwa saizi Pacome yule jamaa ni hatari, sijapata kuona. Yao yao huku yao yao na Kibabage yao yao wale wachezaji huu, yani huku ndipo tunaposema ndugu zangu, ndio maana tunaposema usajili huu ndio usajili. Mtu ukisema umetetea yao yao umenunua bilioni 10, tunaamini ndugu yangu. Hivi tuseme tu ukweli wa Mungu, ukisema Pacome umenunua bilioni 5 au 6 utakataa ile performance ile. Ndio maana nimesema tukibakiwa naye yule mchezaji kwenye ligi kuu Tanzania bara au Tanzania kivyovyote kimataifa au ndani, msimu miwili mfululizo, basi nitakiri kweli huyu jamaa amewekeza. Ndio maana nimesema hivi, kwa saizi ngano na magugu vimechanganyikana, ngano hatujui ni ipi na magugu hatujui ni ipi. Mwezi wa 5 ndio tutajua kimataifa nani amefanya vizuri, nani amewekeza vizuri, nani anapiga propaganda, nani anazungumza uhalisia, reality. Nataka niwaambie mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Hii ndio Yanga ya GSM. Tuliwaambia GSM ni maneno matatu, si ndivyo? Wamekula goli 3. Sisi tushawaambia kwenye goli 5-5, ndugu zangu, saizi huo mfumo tushawachia Azamu, timu ndogo. Sisi hatuwezi kushare.
Mfumo na timu ndogo. Yaani Azam afunge goli 5 na sisi tunafunga goli 5. Tumesha assist goal, tumesha uasist huo mfumo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanyaje? Tunauacha rasmi. Kwa hiyo goli 5-5 tumewachia Azamu na hao wengine wakina Ihefu wakina nani tumewachia. Sasa hizi ukiingia kichwa kichwa ni goli 3, goli 4, goli 2, goli 1.
Sio kwamba pumzi zimekata.
Basi hiyo ndio Young Africans Sports Club. Sisi hatuwezi kucheza mpira. Huu mpira ndiko jinsi ndugu zangu wanasema amejipata, si ndivyo makoro? Wanasema amejipata. Kama mmejipata njoeni Januari, sio Januari, hata huu mwezi wa 12 hapa katikati kuna break. Au kama hakuna break mwezi wa kwanza, tutafute siku yoyote tucheze hata mechi ya kirafiki, iwe Bunju, iwe popote pale mtakapopataka. Kama mmejipata kweli, nataka niwaambie msilete ngenga. Nataka niwaambie mmecheza jana vizuri na hapa credit, mmenyanyuka, songeni mbele. Ili Yanga, nataka nikwambie, ili Yanga tuwe imara, tunahitaji wapinzani imara. Umeshaona? Ili tunataka Simba awe imara, ili Yanga awe imara zaidi. Hatuwezi kila siku tunajisifia tumefunga goli 5-5, goli 5-5, tunapiga matutusa. Goli 5-5 tupige timu ambazo zimekamilika kama sasa ninavyosema ameshajipata. Tuwapige hao ambao wanasema ameshajipata goli 5. Sio wale ambao walikuwa wanajitafuta mara Mangungu mara nani. Hizo sisi hatutaki. Kwa hiyo sasa hizi ili Yanga awe imara tunahitaji wapinzani walio imara, walio thabiti kama Azam. Mpinzani wetu mpaka sasa hivi nataka nikwambie ni Azam Sport Club kwa Tanzania. Hatuna mpinzani yoyote yule ambaye anaweza kutukaribia. Nasemaje? Narudia kwa mara nyingine. Yaani sisi mpinzani wetu wa kwanza kabisa ni Azamu, wa pili ni Azamu, wa tatu ni Azamu, wa nne ni Ihefu, wa tano ni Namungo, wa sita ni Madunduka aka Makolo. Sio Simba, mimi Simba sijui. Wewe ni Makolo. Yaani ukizungumza kwa performance ya Yanga sasa hivi ndugu yangu, ndugu mwandishi, wewe mpira unaangalia. Unajua sisi hatusemi mpira, yani hatusemei chumbani. Yaani unajua kwenye mahusiano unaweza kusema ah bwana yule jamaa yuko hatari. Hapa mpira unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Umeshaelewa? Kwa performance hii jinsi tunavyocheza huu mpira, hata ningetoka sare leo dhidi ya Medeama ningekiri kwamba basi ni mpira umeamua ni matokeo. Lakini kwa performance hii ndugu yangu utaipata wapi? Kimataifa kwenye michezo yote mitatu minne si mitatu tulivyocheza, tumecheza dhidi ya Al Ahly, ile performance ilikuwa sio kawaida kaka, kwenye kipindi cha kwanza kama uliona, nani anaweza kupishana na Al Ahly hapo kwa Mkapa? Tumecheza na Medeama kule kwao, tumeteka yani ball possession, tumeongoza mwanzo mwisho. Tumecheza dhidi ya Belouizdad, ni matokeo tu mistake ndogo ndogo zijitokeza tukafungwa, lakini ile performance mpaka wale jamaa wazungu wakawa wanasema eh bana, hii timu inaonekana mpaka saizi huko nakwambia hawajakaa sawa. Tulipofikia, ukishafikia stage unaomba fulani afungwe afu then wewe ndio uende, ujue kabisa hilo kundi ni gumu. Kundi
Labda unafikiria kilichokuta leo Medeama kile ambacho mlikuwa mnakitarajia?
kwenye mechi dhidi ya Medeama kule Ghana, kila ndio maana narudia pale pale kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Lile goli la Kibabage lilikuwa ni goli dhahiri, ile kadi nyekundu ilikuwa ni nyekundu dhahiri. Ni kwa bahati mbaya VAR inatumika kuanzia makundi, lakini ingekuwepo VAR mpaka saa hizi tungekuwa na pointi 9 safi kabisa ambazo hazina utata wowote, lakini ni kwa bahati mbaya VAR haitumiki, hilo hatuwezi kulilaumu. Lakini tunachozungumzia ni performance. Unajua kinacholeta hamasa ni performance. Unajua wana Simbazi, Simba sio kama inacheza vibaya, isipokuwa mpira wao ule, yani mpira wetu sisi ndio unawapa pressure wao kwamba mbona Yanga anacheza vile, sisi tunacheza hivi, ndio maana wanashinda. Lakini wanalaumu kwa sababu performance yao inawahukumu. Sisi tumetoka sare, tumefungwa na Ihefu, ulisikia kelele, tulikubali kwamba ni mpira unadunda, basi tunasonga mbele kwa umoja, hakuna kelele, tulisonga mbele. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, hatutalala, hatutasinzia. Usimwamshe aliyelala. Walilala wenzetu, wameamka wao wenyewe. Na sisi nataka tuwaambie hivi, kwa hapa tulipofikia kwenye ligi kuu Tanzania bara tushamaliza mjadala kaka. Hatuna, yani tunasubiri TFF na bodi ya ligi watangaze mshindi wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu nasema hivi, tukichelewa sana, tukichelewa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni mwezi wa 3. Tukichelewa.